Wakonservative nchini Ujerumani wameshinda uchaguzi wa taifa Jumapili, lakini uchaguzi huo wenye kura zilizosambaratika umekipa chama cha mrengo mkali wa kulia cha Alternative for Germany ADF matokeo yake mazuri kwa kupata nafasi ya pili, huku kiongozi wa mrengo wa kikonservative wa kushoto Friedrich Merz akikabiliwa na kibarua kigumu cha kuanzisha mazungumzo ya kuunda serikali ya ushirika. Merz ambaye ana uzoefu katika masuala ya utawala anatarajiwa kuwa kansela wa taifa hilo lenye uchumi mkubwa barani Ulaya unaodorora, jamii yake ikigawanyika kuhusu suala la uhamiaji na usalama wake ambao umejikuta katika malumbano na Marekani na Russia na China zenye msimamo mmoja. Baada ya muungano wa kansela Olaf Scholz kusambaratika, Merz mwenye umri wa miaka 69 lazima aunde serikali ya ushirika kutoka bunge lililogawanyika na mchakato huo unaweza kuchukua miezi kadhaa. Marekani na Ukraine Jumapili zimesema zinakaribia kufikia makubaliano kwa Kiev kuipa Washington sehemu kubwa ya madini yake nadra kama malipo ya fidia kwa mabilioni ya dola ya zana za kijeshi ambazo Marekani iliipa Ukraine kujihami dhidi ya vita vya Russia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Kiev kwamba Ukraine na Marekani zimepiga hatua ili kufikia makubaliano. Alisema rasimu ya mkataba huo inaitaka Ukraine kulipa dola 2 za Marekani kwa kila dola ya msaada ambayo Marekani iliipa Kiev kupambana na uvamizi wa Russia, ingawa maelezo ya makubaliano hayo bado hayajawekwa hadharani. Marekani imekuwa mfadhili mkubwa wa Ukraine kwa kuipa nchi hiyo msaada wa kijeshi na wa kibinadamu wa dola bilioni 128 kulingana na taasisi ya Ujerumani ya Kiel inayofuatilia masuala ya uchumi wa dunia. Msaada wa Marekani ndio mkubwa ukilinganisha na msaada wa dola bilioni 124 kwa mataifa yote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila Jumapili alisema uongozi mbaya wa mrithi wake Rais Felix Tshisekedi umechangia pakubwa kwa kuzidisha mzozo mashariki mwa nchi. Mzozo huo sio tu kutokana na kusonga mbele kwa kundi la waasi la M23 ambalo inasemekana linaungwa mkono na Rwanda au mvutano kati ya Kinshasa na Kigali, Kabila aliandika katika makala ya maoni kwenye gazeti la Afrika Kusini la Sunday Times. Wapiganaji wa M23 waliteka maeneo kadhaa kwa haraka katika wiki zilizopita na hadi sasa wanadhibiti maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC yenye utajiri wa rasilimali, huku kukiwa na hofu kwamba mzozo huo unaweza kuvuka mipaka. Tangu Tshisekedi aingia madarakani mwaka 2019 baada ya kushinda uchaguzi wa 2018, hali nchini DRC imezidi kuzorota hadi kufikia kwenye hatua ya mpasuko, Kabila aliandika. Uchaguzi wa Disemba mwaka 2023 ambao ulimpa Tshisekedi muhula wa pili kwa kishindo ulikuwa wenye udanganyifu, alisema, akishutumu serikali kwa kukandamiza upinzani wa kisiasa na rais kuwa dikteta. Vitisho, watu kukamatwa kinyume cha sheria, mauaji ya kiholela pamoja na kutimuliwa kwa wanasiasa, waandishi wa habari na viongozi wa mashirika ya kiraia wakiwemo viongozi wa makanisa ni miongoni mwa sifa za utawala wa Tshisekedi, alisema. Jeshi la Sudani Jumapili limeukomboa mji wa Obied uliokuwa umezingirwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na kwa hivyo kurejesha shughuli kwenye eneo hilo la kusini mwa nchi pamoja na kuimarisha njia za upelekaji wa misaada wakati lilikuwa likipambana na wanamgambo wa RSF kwa karibu miaka miwili. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, jeshi hilo pia lilifurusha RSF kutoka kwenye ngome yake ya mwisho kwenye jimbo la White Nile, likiwa pigo kubwa kwa kundi hilo. Msemaji wa jeshi Brigedia Jenerali Nabil Abdullah amesema kupitia taarifa. Sudan ilitumbukia kwenye machafuko Aprili mwaka jana baada ya uhasama kati ya jeshi la serikali na RSF kugeuka na kuwa vita kamili kote nchini Sudan. Waziri wa fedha wa Sudan Jibril Ibrahim amepongeza hatua zilizopigwa na jeshi za kukomboa mji wa Obied kuelekea kukomboa El Fasher ambao ni mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini. Kushindwa kwa RSF Jumapili kunaongeza idadi ya miji iliyokombolewa kutoka kwa kundi hilo hatari. Tayari Khartoum na mji pacha wa Omdurman pamoja na Bahri imekombolewa awali. Vita hivyo ambavyo vimesambaratisha mji mkuu wa Khartoum pamoja na miji mingine pia vimepelekea ukatili wa kila aina kama ubakaji, mauaji ya kikabila miongoni mwa mengine, ukitajwa kuwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu na hasa kwenye eneo la Darfur kulingana na Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea haki za binadamu. Wakati huo huo, mwishoni mwa wiki RSF pamoja na wanashirika wake wametia saini mkataba wa kuundwa kwa serikali mbadala ya kupinga utawala wa kijeshi nchini Sudan.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Mazungumzo na Israel kupitia wapatanishi kuhusu hatua zijazo katika makubaliano ya kusitisha mapigano yana masharti ya kuwaachilia wafungwa wa Kipalestina kama ilivyokubaliwa, afisa wa Hamas Basem Naim alisema Jumapili. Israeli Jumapili ilisema ilichelewesha kuachiliwa kwa mamia ya wafungwa wa Kipalestina ambao ilikuwa imepanga kuwaachilia Jumamosi hadi pale kundi la wanamgambo la Hamas litakuwa limekidhi masharti yake. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilisema kwamba Israel inasubiri kuwaachilia wafungwa 620 wa Kipalestina hadi Hamas itakapowaachilia mateka wengine bila hafla ya kuwadhalilisha. Mazungumzo yoyote na adui kupitia wapatanishi kuhusu hatua zozote zijazo yana masharti ya kuachiliwa kwa wafungwa 620 wa Kipalestina kama ilivyokubaliwa kwa ubadilishanaji wa miili minne na mateka sita wa Israel ambao waliachiliwa Jumamosi. Naim, mjumbe wa kamati ya kisiasa ya Hamas, aliiambia Reuters. Maelfu ya watu walifurika kwenye uwanja wa michezo mjini Beirut na barabarani Jumapili kwa mazishi ya kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah, miezi 5 baada ya kuuawa katika shambulizi la anga la Israel. Nasrallah alifariki baada ya jeshi la anga la Israel kudondosha zaidi ya mabomu 80 kwenye ngome kubwa ya operesheni za kundi hilo katika kitongoji kimoja kusini mwa mji mkuu wa Lebanon. Kifo chake ilikuwa pigo kubwa kwa kundi hilo la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran na chama cha kisiasa ambacho alikuwa amekigeuza kuwa jeshi lenye nguvu katika kanda ya Mashariki ya Kati. Hezbollah limetajwa na Marekani kama kundi la kigaidi. Watu wanne walitiwa mbaroni Jumapili baada ya mauaji ya kisu mashariki mwa Ufaransa ambayo maafisa wameyahusisha na itikadi kali za Kiislamu, kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa wa kupambana na ugaidi. Raia mmoja wa Portugal aliuawa katika shambulio la Jumamosi katika mji wa Mulhouse karibu na mpaka wa Ujerumani. Maafisa saba wa polisi walijeruhiwa, akiwemo mfanyakazi wa maegesho ya gari aliyelazwa hospitali akiwa na majeraha mabaya, ofisi ya mwendesha mashtaka ilisema. Wanaoshikiliwa na mshukiwa wa shambulio hilo, raia wa Algeria mwenye umri wa miaka 37 aliyetambulishwa na waendesha mashtaka kama Brahim A. Waziri wa mambo ya ndani alimwelezea kama mtu mwenye msimamo mkali wa Kiislamu na mwenye tabia za chuki. Watu wawili wa familia ya mshukiwa na mtu aliyempa malazi wameshikiliwa pia, ofisi ya mwendesha mashtaka ilisema. Hezbollah limetajwa na Marekani kama kundi la kigaidi. Watu wanne walitiwa mbaroni Jumapili baada ya mauaji ya kisu mashariki mwa Ufaransa ambayo maafisa wameyahusisha na itikadi kali za Kiislamu, kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa wa kupambana na ugaidi. Raia mmoja wa Portugal aliuawa katika shambulio la Jumamosi katika mji wa Mulhouse karibu na mpaka wa Ujerumani. Maafisa saba wa polisi walijeruhiwa, akiwemo mfanyakazi wa maegesho ya gari aliyelazwa hospitali akiwa na majeraha mabaya, ofisi ya mwendesha mashtaka ilisema. Wanaoshikiliwa na mshukiwa wa shambulio hilo, raia wa Algeria mwenye umri wa miaka 37 aliyetambulishwa na waendesha mashtaka kama Brahim A. Waziri wa mambo ya ndani alimwelezea kama mtu mwenye msimamo mkali wa Kiislamu na mwenye tabia za chuki. Watu wawili wa familia ya mshukiwa na mtu aliyempa malazi wameshikiliwa pia, ofisi ya mwendesha mashtaka ilisema.